Ya wananchi ambao walikutana na Kulthum Mdunda katika kutuandalia jicho hii leo. Edwin, karibu sana.
Asante sana Shamim. Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Naamini tangu mwaka jana sasa mpaka tunakutana, heri ya mwaka mpya.
Asante na
Umepata kuwasikia wananchi. Tuanze na safari ya wale ambao walianza kuchuma pamoja wakaingia kwenye ndoa, lakini pia wakati huo tukiwaangazia wale ambao maana kuna wengine wanakutana leo ndani ya mwezi wameshaingia kwenye ndoa, lakini wakati huo huenda mmoja tayari alikuwa ameshaanza kuwa na vitu. Umiliki unakuwaje pale?
Asante sana Shamim. Kwanza kabisa naomba niweke wazi kuwa swala la kumiliki mali ni swala ambalo lipo kikatiba. Ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 kama ilivyopigwa viraka kwa nyakati tofauti tofauti, ukiangalia ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana haki ya kumiliki mali.
Ndio.
Sawa? Kila mtu ana haki ya kumiliki mali.
Haki ya kumiliki
Sasa tunapokuja kwa wanandoa, kuna historia kidogo kuhusiana na masuala ya umiliki wa mali kati ya mke na mme. Na historia hii inaanzia mwaka 69 kabla ya kuandaa hii sheria ya ndoa mwaka 71. Tume ya kurekebisha sheria iliandaa waraka wa serikali, yani government paper namba 1 mwaka 69, ambao lengo lake ilikuwa ni kutoa mapendekezo sheria hii ya ndoa ambayo ilikuwa ije mwaka 71, ambayo ndio sheria tulionayo sasa hivi, iwe na mambo gani. Pamoja na mambo mengine yaliyopendekezwa katika waraka huo namba 1 mwaka 69 ni kwamba sheria iruhusu mke au mume kumiliki mali zake yeye binafsi. Sawa sawa. Na hiyo sheria ya ndoa tulionayo sasa hivi ilivyoandikwa, hayo mapendekezo yote yakachukuliwa yakaingizwa kwenye hiyo sheria kupitia kifungu cha 58 cha sheria hiyo hiyo ya ndoa namba 29 mwaka 71 kinasema ndoa haitakuwa ni kigezo cha kubatilisha mali inayomilikiwa na mme au mke kuwa ya wanafamilia. Ndoa haitatumika kama kigezo. Kwa maana kwamba mke anaweza kawa na mali yake wakati ule mnaoana, anaweza kawa tayari na mali yake.
Ehe, hapo ndo nataka tuweke sawa, kwa sababu kuna wakati unasema sasa ni mke na mume, na kwaje mume ana mali zake na mke ana mali zake?
Naelezea. Inawezekana wakati mnaoana mke alikuwa na mali zake tayari ameshapata, au mume ana mali zake ameshapata. Sasa mtakapooana haimaanishi kwamba ndoa automatically itamerge zile mali zenu ziwe pamoja. Hapana. Tabaki na mali zako na mume atabaki na mali zake. Na kifungu cha 60 kimetaja categorically kuwa kutakuwa na dhani pale ambapo ndoa inaendelea sasa, mmeshaoana, mke akapata mali zake mwenyewe au mume akapata mali yake. Labda tumeoana, wakati tumeoana mimi nikanunua kiwanja kipo kwa jina langu, au umenunua kiwanja kipo kwa jina lako.
Wakati ulikuwa ni kabla ama wakati tayari tumeshaoana?
Hapa tumeshaoana sasa, kwa mujibu wa kifungu cha 60.
Na,
Kuna inaitwa rebuttable presumption, dhahania ya kuwa mali hiyo itakuwa ni ya mme kama ni ya kwake, au kama itakuwa ni ya mke itakuwa ni ya mke peke yake.
Lakini si tumeshakuwa mwili mmoja?
Sasa
Kwenye sheria haipo hivyo.
Kwenye sheria haipo hivyo. Sawa sawa. Hiyo kama nilivyosema ni rebuttable presumption, pamoja na kwamba ni mali yako, labda ni kiwanja, hati inasoma jina lako au inasoma jina la mme. Ikitokea mnataka kuachana, labda mke anaweza akasema pamoja na kwamba hiki kiwanja ni cha kwake, hati namsoma yeye, nami na haki zangu katika hicho kiwanja. Kwa mfano mimi wakati tunaendelea kuishi nilivyonunua kile kiwanja, ukaja na mawazo mazuri ukasema, mume wangu, naonaje tujenge apartments kwenye hiki kiwanja ili kiweze kutengenezea income ya familia. Akachangia savings zake mkajenga hizo apartment. Sasa mtakapoachana huwezi ukasema kwamba kwa kuwa kiwanja tu hati na kusoma wewe na umekinunua wewe hicho kiwanja, basi exclusively ni cha kwako. Hapana. Hayo ni baadhi ya mazingira yanayoweza kupelekea mkawa na haki, akawa na haki pamoja na kwamba ni mali yako.
Sasa,
Lakini pia kabla hatujaniuliza swali lako, Sheria hiyo hiyo kifungu cha 60 kimeruhusu wanandoa kumiliki mali jointly iwapo wakati mmeoana, inaitwa joint ownership. Pale ambapo mmeoana mkaamua kununua kiwanja, labda tuseme natumia mfano wa mali isiyohamishika, mmeamua kununua kiwanja, mnaweza mkaamua mkaown jointly, hati ikasoma majina yenu yote wawili. Na kwa mujibu wa sheria hii, pale ambapo mali iko owned jointly kati ya wewe na mume wako, assumption ni kwamba wote mna haki sawa katika mali ile, isipokuwa upande wowote utakapothibitisha vinginevyo. Sasa wewe uje useme pamoja na kwamba hii ni mali ambayo tunai own jointly, mimi nahisi na haki nyingi kuliko mwenzangu, na uiconvince mahakama ikubaliane na wewe kama una sababu za msingi. Kwa mfano mmenunua kwa pamoja, lakini wewe umeimprove, mlinunua ikiwa ni bare land, labda tuseme ikiwa ni kiamba tu. Okay.
Pale kwenye hii ya pili ambayo umeitaja kwamba kiwanja kilikuwa kwa jina langu ama kwa jina lako, kwa mfano ni mke na mume, ikatokea mimi na mawazo na pesa zangu nilizoziweka nikatoa tukajenga, ni vipi naweza kuishawishi mahakama iamini kwamba mimi nilikuwa sehemu ama nilichangia wakati jina wakati huo linasoma la mwenzangu?
Sawa, tutakuja pia kwenye kifungu cha 114 baadaye kuelezea kwa undani hilo swali lako. Ndio maana nikasema kifungu cha 60 hiki wanasema ni rebuttable presumption wanasheria. Pamoja na kwamba mna haki sawa wewe na mume wako, kuna dhania ya kisheria kwamba mna haki sawa, unaweza ukaisawishi mahakama kuwa wewe una haki zaidi ya yule mwenzako iwapo utaestablish hayo mazingira unayosema na mahakama ikakubaliana nayo. Sasa nilikuwa natoa msingi kiujumla. Swala la mgawanyo, labda assuming mmekaa pamoja wewe na mme kwa muda mrefu, sasa mnataka kuachana, kuna kanuni za kisheria ambazo zina govern mgawanyo wa mali. Ukiangalia kwenye kifungu cha 114 cha hii sheria ya ndoa namba 29 mwaka 71, imetoa principle ya joint contribution kwamba tumeona kuanzia kifungu cha 58 kwamba kila mmoja anaweza kawa na mali yake. Kifungu cha 60 tukaona kuna dhania kuwa mali kama iko kwa jina lako ni ya kwako, kama ni ya mume ni ya kwake. Sasa kifungu cha 114 kinavunja mzizi wa fitina, kinaweka principle kwamba mtakapoachana wewe na mume wako, ili muweze kugawana zile mali, moja ya kigezo kitakachoangaliwa ni mmechangia kwa kiasi gani katika uzalishaji wa ile mali. Sawa? Wewe mke si unaomba upewe share kwenye ile mali. Ni lazima uithibitishe mahakama, je, umechangia kiasi gani katika kuichuma ile mali? Kama ni nyumba unataka upewe mgao, umechangia kiasi gani katika upatikanaji wa ile nyumba? Sasa hichi kifungu kilidadavuliwa zaidi kwa kutumia kesi za mahakamani mbalimbali, lakini nitatumia kesi moja ambayo ni maarufu. Zipo kesi mbili ambazo ni maarufu, nitatumia moja wapo kwa sababu scenario hizo zinaweza zinatokea kwenye jamii. Swali ambalo probably unaweza kuwa nalo kichwani ni je, mchango wa mwanamke unahesabika katika mazingira gani? Kwamba lazima iwe fedha, lazima iwe material contribution au mchango kwa namna gani? Kuna kesi maarufu ya mwaka 83, kesi ya Bihawa Muhammad dhidi ya Ali Seif. Katika hii kesi huyu bwana ambaye anaitwa Ali Seif alikuwa ni baharia, kazi yake ni baharia. Na walikuwa wanaishi Mombasa, yeye na mke wake, kuna nyumba huko Mombasa. Sasa unafahamu maisha ya baharia, yeye ni kuondoka kurudi. Sasa akiondoka akirudi anamwachia mke wake fedha. Akienda akirudi anamwachia fedha. Mara ya mwisho alimwachia 18,000. Akitegemea kuwa atakaporudi atakuta maendeleo makubwa kwenye familia. Sawa? Na baadaye mwaka 74 walihama pale, akaenda kanunua nyumba pia Dar es Salaam pale Kariakoo mwaka 74. Na alivyomaliza maisha yake ya ubaharia mwaka 75 kaja kuhamia kwenye nyumba yake ya Dar es Salaam. Anafika akakuta mwanamke hajafanya chochote. Zile pesa alikuwa anapewa, anashindana na fashion, anunua cheni za dhahabu, waxi na nini. Sasa mwanamume akakasirika, bwana, mimi nimekupa pesa muda mrefu ufanye maendeleo, hamna chochote ulichokifanya, sikuhitaji tena, ondoka zako. Mama akasema unanifukuzaje namna hii bana? Akapeleka kesi mahakama ya mwanzo Kariakoo, Ilala ambayo ilikuwa Kariakoo.
Mahakama ikasikiliza, ikasema ili uweze kupata mgawanyo hapa lazima udhibitishe umechangia vipi. Sasa wewe ulikuwa ni mama wa nyumbani. Kama ni mama wa nyumbani hujachangia chochote. Na yule bwana akasema mimi ni mtu wa dini sana. Na kwa mimi ni mtu wa dini nahitaji nimpe zawadi, navyoachana naye nitampa zawadi ya shilingi 2000 itamsaidia katika maisha yake huyo mama. Huyo mama akasema mimi sikubali. Akaenda Mahakama Kuu ya Tanzania kata rufaa. Mahakama Kuu ikapitia na yenyewe ikarejesha yale maamuzi ya mahakama ya mwanzo, lakini wao wakamwongezea dau kusema badala ya kukupa 2000 utapewa shilingi 3000 kwa mujibu wa taratibu za dini yenu na nini, itakusaidia.
2,000.
Mama akasema hapana bana. Kaenda mahakama ya rufaa, kasikiza kesi, majaji watatu kiongoza na jaji mkuu wakati huo Nyalali. Kawa kapitia issue ni kwamba mchango wa mama wa nyumbani ni upi? Je, lazima wawe amechangia kwa fedha? Kaonekana kwamba kazi za nyumbani pia mama anaweza kachangia kwa kupitia kazi, shughuli za nyumbani. Mahakama ikaenda mbali zaidi, wakasema kuwa kama huyu mama angekuwa afanyi kazi yake vizuri ya kumwandalia dina, na hiyo principle pia ipo kwenye kesi nyingine maarufu
Baba asingeweza kwenda na kurudi. Kabla ya kumtaja huyo.
ya mwaka 81 ambayo Mapigano naye alizungumza, Jaji Mapigano aliongea hicho hicho kwamba kama mama nyumbani kesi ya Zainab Abdalla, kama mama nyumbani hakupikii dina nzuri, unatoka kazini unakuja unakula dina, watoto wana furaha, wako vizuri, wanaogeshwa, wanaenda shule, unafuliwa, Probably usingeweza kuwa na utulivu wa akili wa kuzalisha zile mali ikiwemo hiyo nyumba inayopiganiwa.
Unafuliwa, unaenda, unarudi.
Wakati mwingine wakatolea mifano mingi, wakati mwingine mwanamke anaweza ka sacrifice career yake, kaachana na kazi zake, kaamua kulea watoto nyumbani.
Anakaa kulea na watoto.
Kwa hiyo ile kulelea watoto wako nyumbani na kukusaidia kupikia, kufulia, kufanya nini, zile shughuli za nyumbani kiujumla, ule ni mchango ambao unahesabika pale inapokuja kwenye division ya matrimonial property.
Sasa Edwin, kuna wanawake ambao hivi sasa wanalia kwa maana ya kwamba waliingia kwenye ndoa, huenda walimkuta mume akiwa na mali tayari, akapata na watoto labda watatu wawili, na mwisho wa siku inatokea sintofahamu, baba anamfukuza mama, anaondoka na watoto tu pasina chochote. Huyu naye anasaidika vipi? Ni vipi anaweza kuipata haki yake?
Kama nilivyosema, ukirudi kwenye kifungu hicho cha 114, angalia kifungu kidogo cha pili kinasema katika kufanya determination ya mgawanyo wa mali lazima pia mahakama izingatie mila, desturi na tamaduni.
Lakini huenda hawa wote hawakubisha hodi huko kuitafuta haki.
Za wale watu. Yawezekana wakubisha hodi, ndio maana nasema sasa swali ni je, mila, tamaduni na desturi za wale watu zilikuwa nini? Sheria imeweka utaratibu, mambo ya joint contribution nimesema, lakini pia mila, desturi na tamaduni zinasemaje? Ninyi ni kabila gani? Kuna kesi maarufu ya Innocent Mbilinyi ambapo huyu kama ni mfano huo huo unaosema bwana mmoja ametoka huko Songea, amekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, amekutana na binti kutoka Moshi, wameoana, wamechumachuma mali kadha wa kadha. Baadaye amefariki yule mzee. Ndugu wa mume wanahitaji kuchukua zile mali. Mama naye anasema hapana, mimi ndio mwenye haki, mimi na watoto wangu. Kaangalia sasa, swali ikawa ni je, aina ya maisha aliyoishi huyu mtu alikuwa namna gani? Kwa sababu wale ndugu wao walikuja na kigezo kwamba kwa mujibu wa mila, desturi na tamaduni za Wangoni, sisi kama ndugu, mimi kama kaka wa marehemu ndo tuna haki ya kuchukua hizi mali na kuzigawanya warithi halali. Na mke anasema hapana, kwa mujibu wa sheria ya Bunge, mimi na watoto wangu ndo tuna haki ya kurithi. Kwa hiyo issue ikawa nitumike sheria gani? Wakaangalia ili sheria, ili mila of course zitumike, wanaangalia lifestyle ya yule mtu ilikuwaje kabla hajafariki. Je, alikuwa anaishi maisha ya kimila? Wakati wa uhai wake hakuwahi kurudi kule Songea, na huyu hakuwahi kurudi Moshi. Wameishi mjini kwa taratibu za sheria za kawaida. Kwa hiyo ikatumika sheria ya Bunge, wala akapewa haki. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatumika, wataangalia mila na desturi, wataangalia dini, kama ni watoto of course ninyi Qur'ani, kuna watu nawatambua kama Qur'ani cares. Naangalia kila mtoto amepewa, ambao ni wa ndani ya ndoa, amepewa mgao wake sio zaidi ya theluthi tatu ambayo inatakiwa wapewe watoto wa marehemu. Kwa hiyo ni swala la huyo mama na watoto wake kutafuta msaada wa kisheria na kuona namna gani wanadai haki yao.
Ni wapi wanaweza wakaanzia? Maana si wote wanakufahamu kwamba kumbe kuna sehemu wanaweza kukimbilia na kuipata haki.
Sasa kama wana fedha ya kulipa, kuna mawakili binafsi, law firms ni nyingi sana, ukiangalia ukitembea barabarani law firm ni nyingi. Kama hawana uwezo wa kumengage wakili, kuna taasisi mbalimbali zinatoa misaada ya kisheria, yani legal aid. Ehe, kwa hiyo wanaweza wakatembelea moja ya taasisi hizo wakaweza kupata, wakutafute pia kama watahitaji kuweza kuunganishwa. Kama unafahamu watu wa namna hiyo, unaweza ukawapatia namba yangu ya simu, tukaona namna gani tunawasaidia. Kuna avenue nyingi za kuwasaidia. Hata Chama cha Wanasheria Tanzania TLS pia kina hiyo room ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi lakini wana haki ya msingi ya kudai mahakamani. Hata mahakama yenyewe ikiona kuna haki ya msingi ya huyu mtu anahitaji wakili, inaweza ikatoa oda wakili yoyote akamwakilisha huyo mtu bure mahakamani. Kwa hiyo kuna room nyingi za kuweza kusaidika. Sikae wakafunga mikono hivi akasema hawana namna ya kutafuta haki zao.
Kabisa.
Namna zipo.
Edwin, turejee kule kule ulipokuwa unazungumza awali kwamba kwa wale waliotafuta pamoja, vipi kwa wale ambao sasa mama anatafuta na baba anatafuta? Kama tunavyofahamu kwa sasa kila mmoja anachakarika kuleta kitu pale nyumbani, na naamini hao wote wakitafuta wanajua ni cha pamoja. Sasa huku tena kuna sheria inasema kila mtu anaweza akawa na cha kwake. Ni vipi itakuja kuto kuleta shida huko baadaye, hasa kwa watoto na ndugu wengine wanaowazunguka? Maana kila mtu atasema kakangu alikuwa anahangaika na mwingine atasema mdogo wangu alikuwa akifanya hivi.
Kama nilivyosema, sheria inatambua mali iliyopatikana kwa juhudi binafsi kwa mwanandoa mmoja mmoja, na sheria inatambua mali inayomilikiwa na wanandoa wote wawili.
Lakini Edwin, ukumbuke kuna nyaraka ambazo zinathibitisha lina jina lako, ambapo mimi nasema hiki pia mimi ni sehemu ya, wakati huo sipo, yaani sina ambacho kitathibitisha moja kwa moja kwamba kweli nimechangia.
Umechangia. Sasa natakiwa kuthibitisha. Kwa mfano, tutolee mfano hicho unachokizungumza. Wakati mko kwenye ndoa mmeanzisha biashara wewe na mme wako, au mmenunua vitu vya ndani vile, tuzungumzie mali zinazohamishika, TV, viti, friji, nini nini nini. Mwisho wa siku mnaachana, yeye anasema nilivinunua mimi mwenyewe na analeta risiti za kuthibitisha kwamba kweli mimi ndio niliyenunua.
Zenye majina yake.
Na wewe unasema hapana, mimi nina haki, pamoja na kwamba nimevinunua, mimi ndo nimekuwa nikifanyia maintenance. Friji inahitaji kusafishwa kila siku. Si ndio? Hizi furniture zinahitaji kusafishwa kila siku. Yeye kazi yake ni kuja kukaa tu, chukua soda kwenye friji, juisi. Lakini mtu anayeviangalia kwa kila siku, hata ikitokea shoti friji imeungua au TV, mimi ndo nahangaika kutafuta fundi.
Mimi ndo nitaita fundi.
Na namba za mafundi hizi hapa kwenye simu zangu nazo. Mafundi wamekuja kufanya repair kwa gharama zangu mara kadha wa kadha, naweza nikawaita mafundi wakathibitisha. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuthibitisha. Kwa upande wa ardhi, uzuri baada ya kwa sababu ya hiyo misingi ya kikatiba na misingi ya kisheria ambayo tumeiona, sheria hata za ardhi zimeadopt hiyo mifumo. Ukiangalia kifungu cha 3 kifungu kidogo cha picha sheria ya ardhi sura ya 113 kimeweka wazi kabisa kwamba haki ya mwanaume kumiliki ardhi itakuwa ni sawa na haki ya mwanamke. Kama mwanamume ana haki ya kununua ardhi,
Na mwanamke pia nayo.
ana haki ya kuiuza, ana haki ya kuigawa, ana haki ya kuombea mkopo benki. Hivyo hivyo na mwanamke ana hizo haki zote. Umeona? Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna changamoto kidogo kwenye sheria za kimila kwa mujibu wa sheria ya mila ya mwaka 63, lakini sheria kiujumla, sheria ya bunge na katiba imeweka mazingira ambayo ni wezeshi kwa wanawake kuweza kumiliki mali wakiwa ndani ya ndoa.
Kuepusha.
Kinachohitajika ni bidii ya kuitafuta ile haki changamoto inapokuwa imetokea. Yeah.
Edwin, ni sawa kama wataamua wote kuandika majina yao katika hiyo nyaraka ili kuepusha sintofahamu hizo?
Yes, wanaweza kwa mujibu wa kifungu cha 60 B cha sheria ya ndoa. Kuna hiyo avenue, unaweza kawa ni joint owners wa hizo mali. Kama ni ardhi, mnaandika majina yenu wote.
Maanake wote mna haki sawa, hata mmoja akifa umiliki unahamia kwa mwingine automatically. Sawa?
Lakini kuna wosia hapo.
Mkitaka kuachana, mnagawana pasu pasu, ndio sheria inasema. Unless mmoja wenu akithibitisha kwamba ana haki zaidi ya mwenzake na akatoa ushahidi ambao utaiconvince mahakama kukubaliana naye kwa kuzingatia mazingira niliyosema kwamba labda amenunua pamoja, labda amenunua kiamba, lakini mmoja wenu amedevelop lile eneo substantial, ametumia gharama kubwa kudevelop, amejenga na nini. Sasa huwezi ukasema mna haki sawa kwa mazingira kama hayo. Yes,
Na wengine hufanya kwa vificho.
Kufanyaje?
Kwamba amenunua kiwanja hakumwambia mwenzie, huenda mambo akaja akatokea, inawezekana pia ni katika fedha hizo ambazo anaweka pamoja, hakumwambia mwenzie, ikaja ikatokea shida.
Sawa. Sasa kiujumla, general rule kama nilivyosema kwa hicho kifungu cha 60A na 58, kama mali ameinunua kwa kificho na inasoma jina lake, assumption hiyo ni mali yake. Sasa wewe utakapokuja kuthibitisha kwamba hela iliyotumika kununua hiyo mali ni hela ya familia, ni hela, ni savings za kwetu sisi pamoja ambayo tulikuwa tunaitengeneza kwa pamoja, basi na ukathibitisha na mahakama ya kubaliana na wewe, basi pale na wewe utakuwa na mgao wako kwenye hiyo mali. Na hiyo nazungumzia ziwe ni family assets. Sawa, family assets. Kuna matrimonial assets ambayo kwa lugha nyingine ni family assets, zile mali za familia ambazo sio unapokuwa umeweka nguvu yako pale na mzee ameweka nguvu yake, hiyo ni mali ya familia. Sawa sawa. Lakini unapokuwa umeamua kujiexclude, unataka umiliki mali yako wewe mwenyewe, umeinunua mwenyewe, umesajili kwa jina lako na umeshow intention kwamba unahitaji hii mali iwe ni ya kwako na sio mali ya familia, bado sheria inakupa ulinzi wa hiyo mali yako.
Edwin, kuna wale ambao wakiingia wanaingia mazima na wanatoa na kila kitu alichonacho, kwa maana sasa hana ule umimi kwamba hiki ulinikuta nacho, lakini sasa ni cha kwetu sote, sio cha kwangu peke yangu. Ikatokea hapo mambo unajua yanavyobadilika huko mbele ya safari, na ikatokea kwenye mgawanyo, tunarudi kule kule.
Kimsingi inabidi iwe hivyo. Hiyo ndio dhana ya ndoa. Wakati inaanzishwa taasisi ya ndoa, ililenga au ili intend kuwe na mahusiano namna hiyo kati ya mke na mume. Lakini sasa utakapofanya hivyo kwa nia njema, ukaachia kila kitu chako kikawa cha kwenu pamoja, alafu ikatokea mnataka kuachana, vitabaki kuwa vya kwako. Yeah, unless kama yeye atathibitisha kwamba alichangia kwa namna moja nyingine kuboresha hivyo vitu ambavyo umevileta mezani viwe vya kwenu pamoja.
Edwin, lakini mwanamke wakati anaolewa kuondoka nyumbani pale kuna send off zile kwa maana kuagwa, lakini hata wakati wa ndoa mashughuli kuna zawadi hutolewa, wengine hufanyiwa kitchen party, anapewa kila kitu cha ndani kama zawadi, vitu vya ndani kwa maana vilivyo kamili, lakini wengine huenda mbali, wanakabidhiwa hadi eneo, Kiwanja anapewa.
Kiwanja.
Na mume anakuja anajenga, lakini hapo wakati wake pa ile zawadi tuliopewa na baba na mama, unaweza tukaanza kujenga, wakajenga, na ikitokea ndoa imevunjika,
Watagawana. Kwa sasa kilichopelekea mpewe zile zawadi ni nini? Ni umoja wenu. Na sio kwamba ulipewa, mlipewa. Wanetu, zawadi hizi hapa, kiwanja hiki hapa, mkajenge. Naweza kasajiliwa kwa jina la mke, lakini mme akatoa hela ya kujenga lile eneo, si ndio? Ownership haithibitishwi kwa jengo linaloonekana pale, ni kwa zile nyaraka ulizonazo ambazo zinaonyesha kwamba wewe ni mmiliki, si ndio? Kiwanja si cha kwako.
Tunarudi pale pale.
Lakini kama atathibitisha kwamba alichangia katika kuendeleza hilo eneo, kama amejenga nyumba kwa mfano, gharama za kujenga nyumba zinalingana na gharama za kiwanja chako, au gharama za nyumba wakati mwingine ni kubwa sana kuliko wewe umepewa kiwanja cha milioni 15, umejenga ghorofa milioni 200, 300. Ehe, hapo utasemaje kwamba mtakapoachana wewe uondoke na kila kitu? Mtauza na proceeds za mauzo.
Mimi sitaki kuuza.
Sasa mtaweka utaratibu, mnaweza mkareti mkawa mnagawana proceeds. Lakini mahakama ikitoa hukumu kwamba inabidi mgawane, kuna mawili, mnaweza mkauza mkagawana proceeds au mkaweka utaratibu ambao mtakubaliana, aidha ukampa cash ukamsoti likabaki likiwa la kwako, Au mkapangisha mkawa kila mmoja anapata pasenti yake. Sawa eh?
Sasa nashaka umeelewa, Florence.
Lakini tusisahau inapokuja swala la kuachana, kinachoangaliwa sio mgawanyo wa mali peke yake. Kuna swala la custodianship ya watoto, kama amebarikiwa Kupata watoto.
Kupata watoto.
Sasa assuming kwamba wewe ndio umepewa custodianship ya watoto, bado kama mlikuwa mna nyumba moja ni matrimonial home na watoto bado ni wadogo, mnaweza mkaachiwa ile nyumba kwa ajili ya watoto wakae.
Wanachua wanaishije na hawa tayari wazazi hawapatani?
Na Wewe mama na watoto Sio hiyo, that's not, hiyo sio position, lakini inawezekana kwa sababu sheria ya mtoto inasema mtoto anapokuwa na miaka 7 au chini anaweza kapewa mama kama mna pingamizi la kutokufanya hivyo.
ndo watapewa eh?
Hiyo ni general rule, lakini exception zipo, labda kama mama ni kahaba, mama analala ba narudi asubuhi, unaweza ukanyimwa hiyo haki akapewa baba au ndugu wa baba.
Edwin, muda wetu si rafiki sana. Tunakushukuru kwa wakati wako kufika na kuzungumza nasi.
Asante.
Na mtazamaji ni Edwin Mugambila, mwanasheria mwandamizi Chuo Kikuu cha Tumaini, tukizungumza naye juu ya umiliki wa mali kwa wanandoa. Muda haujawa rafiki. Mimi ni Shamimu Mlacha, mwenzangu ni Florence Mavindi, tulikuwa tukishirikiana na Protas Malongo katika upande wa lugha alama. Asante na alamsika.